Okay, unaambiwa hii ndio ile ambayo hainaga kwele kabisa. Kwa habari zote ambazo zimekuwa zikiendelea kupop zaidi, basi hapa ndipo sehemu pekee unakuwa unapita nazo. Nazungumzia Plant Media YouTube channel yako ambayo ukiwa kama best subscriber, lakini vile ukigonga kengele, basi unakuwa ni mmoja wa watu ambao unakuwa unadaka habari nyingi sana kwa haraka zaidi bila kuweza kusimuliwa na mtu yoyote. Unaweza ukaamini kwamba ALIKIBA ama unaweza kumuita King Kiba ni mmoja wa wasanii ambao anaweza kana anamiliki mitikasi mingi sana, lakini yote kana imaliza kichini chini zaidi. Yaani kidesign fulani ALIKIBA ni mmoja wa wasanii ambao anakuwa na mkwanja mrefu, ni msanii ambaye pia ana biashara nyingi sana, lakini vingi ambavyo amekuwa akivifanya ALIKIBA vimekuwa ni vitu ambavyo vinakuwa ni chini zaidi. Ndio maana hata ukiangalia ama ukitaja kwenye list nyingi sana ya wasanii ambao wamekuwa wanaonekana muziki wao umewaletea kitu kinono zaidi, basi jina la ALIKIBA huenda likawa linaleta ukakasi fulani. ALIKIBA bwana ameamua kuja na swala zima kabisa la product yake mpya ambayo itakuwa ana launch ndani ya mwaka huu 2020. ALIKIBA alikuja na More Fire ambayo ilifanya vizuri sana. Hichi ni kinywaji ambacho alikitambulisha, ikaonekana ni moja ya kitu ambacho ni brand ambayo alifanya na kwenda fanya vizuri zaidi tangia mwaka leo tu mpaka leo hii 2020. Yaani siku zote msanii inabidi invest kwenye kitu fulani ambacho hata muziki wake ukiwa umefeli basi kitu kingine kinakuwa kinambeba zaidi. Na ALIKIBA bwana ameamua kufikiria biashara nyingine na kuja na swala zima la peni. Hivi nyuma kidogo kwenye 2019 ALIKIBA alipobishana na DIAMOND Platnumz kuhusiana kuonekana kwenye tamasha zima la Wasafi Festival, ALIKIBA alipost Penseli hivi hapo kuelezea maneno mengi fulani ambayo alionekana kama akimdiss DIAMOND Platnumz. Kumbe penseli hii huenda ilikuwa ni kitu ambacho ALIKIBA alikitumia kama kutu alert kwamba 2020 huenda akawa anakuja na biashara ambayo inahusisha na swala zima la kimaandishi. Unaambiwa msanii yoyote basi mara nyingi sana anakuwa anatumia peni, penseli ama kitu chochote ambacho kimekuwa kikitumika kuandika ili kudondosha yale mashairi yake ama zile verse ambazo anakuwa akitaka kuzidondosha studio. So ALIKIBA bwana akaamua kufikiria kitu ambacho kimekuwa kinatumika sana na watu wengi, akaja na swala zima la peni. Yaani ukizungumzia peni sio shuleni, sio maofisini, sio nyumbani, lakini vile kwa wanamuziki na watu mbalimbali ambao wamekuwa wanafanya vitu fulani, basi lazima peni iweze ikahusika. Ametambulisha, lakini hii ni product ambayo kama nilivyokuambia ALIKIBA ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kichini zaidi. Ni product ambayo huenda ikaanza 2020, lakini bado yeye kama msanii hajaamua kuilaunch wazi na kuweka wazi kwamba yeye ataanza biashara hii 2020. Moja ya mafanikio makubwa sana ALIKIBA aliyofanya kwa ndani ya 2020, ama naweza nikasema kuanzia 2019 2020, ni ile studio ambayo ilionekana kuwa ni moja ya studio kubwa zaidi barani Afrika. Yaani unaambiwa ALIKIBA amekuwa ni msanii ambaye pia anamiliki studio ambayo inaweza ikafananishwa na zile studio ambazo zinamilikiwa na Don Jazzy. Amekuwa ni msanii ambaye aliwekeza sana kwenye muziki wake, kama vile amekuwa ni mtu ambaye anajali zaidi vipaji mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea, na kupitia record label ama unaweza kusema studio ambayo ALIKIBA ameitengeneza inaweza ikasaidia vipaji vingi sana, sio tu kwenye Bongo Tanzania, kama vile watu mbalimbali ambao wamekuwa wanatamani kufanya muziki mkali zaidi na kuisimamisha Afrika kiujumla kwenye swala zima la kimuziki. Kwa hiyo kiharaka haraka zaidi naweza tukasema ALIKIBA amepata bonge moja la management. Yaani manager yake imekuwa ni kitu ambacho kinamcontrol zaidi. Ukifananisha miaka mitatu miwili nyuma ambapo ALIKIBA alikuwa nyuma management nyingine, utaelewa nini ambacho nimekuwa nasema. Yaani ALIKIBA alikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi, lakini vimekuwa ni vitu ambavyo haviendelei ama ni vitu ambavyo vimekuwa havina ujaji mpya zaidi. Lakini baada ya management yake hii mpya, kwa ni msanii ambaye yeye pia ana kampuni yake, ambayo kusema record label yake ambayo amekuwa akiisimamia ya Kings Music, ukiachilia mbali Rockstar, basi amekuwa ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi. Na 2020 basi huyu pia anaweza kuwa miongoni mwa boss makubwa sana ambao wamekuwa wakipata mziki wao ama kutumia mziki wao vizuri sana na kuendeleza kupata vitu mbalimbali ambavyo ALIKIBA amekuwa akivifanya. Kwa mfano nikizungumzia swala zima la ALIKIBA Unforgettable Tour ambayo ilianza 2019, ilikuwa ni kitu ambacho kilifungua mwanga kabisa kwa watu mbalimbali, lakini vile kilionyesha nini ambacho ALIKIBA amekuwa nacho kwa muda mrefu sana ambacho alitamani kukifanya, huenda management ama mkwanja ndio ulikuwa ni swala ambalo limekuwa likimzungua. Na unaambia swala zima la ALIKIBA Unforgettable Tour limeleta uzinduzi mkubwa sana kwenye game la kimuziki, limesababisha vitu vikali sana, lakini vile limeleta mabadiliko makubwa zaidi. Na moja kitu ambacho ALIKIBA alikifanya 2019 ni kutoa support na love ya kutosha kwa mashabiki zake kupitia ALIKIBA Unforgettable Tour. Ndio maana unaambia hii ni ALIKIBA Unforgettable Tour kwa sababu vitu vingi ambavyo alivifanya vilikuwa ni vitu ambavyo vimekuwa ni vitu ambavyo vizuri zaidi, lakini vitu ambavyo vimekuwa ni vya mfano mkubwa zaidi wa kuweza kuigwa. Kwa swala zima la hii brand mpya kabisa ambayo ALIKIBA ametaka kuingiza sokoni 2020, nazungumzia swala zima la peni litalokuwa linamilikiwa kama ALIKIBA. Unaambiwa kama zile peni zingine ambazo zimekuwa Zikionekana, basi ALIKIBA pia atakuja na swala zima la peni yake ambayo litakuwa na name yake ambayo ni ALIKIBA. Kwa hapa Tanzania tunaweza kusema hii ni peni ambayo inaweza ikabalance sana, ni peni ambayo inaweza ikafanya vizuri zaidi, lakini vile hata ukizungumzia mashariki, magharibi, sehemu zote ambazo zimekuwa zikizunguka Tanzania, basi tunaamini ALIKIBA atakuwa ametoboa sana juu ya pande hizi, kwa sababu hamna mtu ambaye kutokea hapa Tanzania alishawahi kuja na product kama hii ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, ama ni product ambayo imekuwa ikikubalika zaidi, sio tu Tanzania lakini vile hadi nje ya Tanzania. Hivi juzi kati tuliona kuna post ambayo DIAMOND Platnumz aliposti hivi kama anasikiliza nyimbo fulani ya ALIKIBA. Unaambiwa DIAMOND ni mwana ambaye akifahamu tu umekuwa na mkwanja fulani basi lazima pia asanuke na wewe. So swala zima la ALIKIBA kuja na brand kubwa kama ile unaambiwa pia lilishapita mikononi kwa Simba. So Simba akafahamu ni nini ambacho ALIKIBA ameamua kukifanya, basi akaamua kupita karibu sana, kwa ni mtu ambaye anajisogeza karibu ya ALIKIBA, ili mradi yale mapene ikiwa yanaingia kwa wingi, basi yeye pia awepo miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusika sana kwenye ukaribu ama kwenye mchango mkubwa sana na ALIKIBA. Beef la DIAMOND Platnumz pamoja na ALIKIBA huenda likawa ni beef ambalo kila mwaka linakufa alafu linafufuka tena. Hiyo yote ni kwa sababu ambavyo wasanii hawa wamekuwa wakiendelea kuishi, lakini vile kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea zaidi nyuma panzia baina ya wasanii hawa. Baada ya ALIKIBA 2019 kukanusha kabisa ama kumkataa DIAMOND Platnumz kama mwana wake na kutokutaka kujihusisha naye, vitu vingi zaidi vilikuwa vikiendelea kuonekana. Na moja ya vitu ambavyo vilisanuka basi ni kwamba DIAMOND alikuwa ni msanii ambaye anahitaji ukaribu mkubwa sana na ALIKIBA. Huku ALIKIBA alikuwa ni mtu ambaye anamsogeza sana DIAMOND Platnumz. Na nikinukuu kwenye maneno ambayo ALIKIBA aliongelea, ALIKIBA alisema kwamba yeye ni mtu ambaye anahitaji kustruggle, ama ni mtu ambaye anahitaji kufikisha sehemu fulani kama vile DIAMOND alivyoweza kufikia. Lakini alikuwa anaumia zaidi kumuona kwamba msanii ambaye tayari alishaweza kuendelea zaidi amekuwa akijaribu namna zote kuweza kuficha baraka ambazo ALIKIBA ilibidi aweze kuzipata. Unaambia either kimziki ALIKIBA anaweza akawa yuko chini ya DIAMOND Platnumz, lakini kibiashara zaidi ALIKIBA amekuwa ni mtu ambaye ana endorsement nyingi sana, amejitahidi kufanya vitu vingi sana, amewekeza kwenye masuala mengi sana, lakini mara nyingi sana amekuwa anafanya vitu vyake kichini zaidi, kwa sababu tayari amefahamu kuna maadui wengi ambao wamekuwa wakinyapia vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So either ALIKIBA mwanzoni kabisa alikubali kufanya product zake hadharani, lakini aliogopea kabisa ama alihofia vile ambavyo angeweza kufanya product zake hadharani zaidi, huenda DIAMOND Platnumz ama wale watu ambao walikuwa wanamkuchi sana ALIKIBA kwa pembeni bila kufahamu wangeweza kupita na mbango ambazo huenda zingemharibia kabisa kwenye soko lake ambalo amelitaka kulifanya ALIKIBA ndani ya 2020. Kwa 2020 hatutomuingiza ALIKIBA ama King Kiba kama legendary tu wa kimziki ambaye sauti yake imekuwa ikauki. Amekuwa ni msanii ambaye anafanya vitu vikali sana, lakini vile ALIKIBA anaweza kaingia kwenye list ya wasanii ambao wamekuwa wanamiliki vitu vingi sana. Unaambiwa ALIKIBA amemiliki mjumba mkubwa sana Mombasa. ALIKIBA vile vile amemiliki studio kubwa sana 2019, lakini vile ALIKIBA ameendelea kumiliki record label ambayo inafanya vizuri sana. Hapa nazungumzia Kings Music. Kwa mafanikio makubwa ya ALIKIBA yamekuwa yanaendelea kuja zaidi na zaidi, na tunaamini kwa sababu 2020 ALIKIBA alishaweka wazi swala zima la back to back, inazungumzia zile ngoma ambazo atakuwa anafanya back to back, lakini vile alizungumzia tour mbalimbali ambazo zimekuwa zikihusishwa na wasanii, aidha inaweza zikawa ni tour ambazo zitafanywa ndani ya Tanzania ama ni tour ambazo zitakuwa zinahusika nje ya Bongo Tanzania. Na kikubwa zaidi ni zile collab ambazo ALIKIBA alisanua kabisa 2020, anaweza kaja na album ambayo inahusika kabisa na collab nono zaidi. So ni mwanamuziki ambaye kidesign fulani unasema ALIKIBA amepanuka zaidi, ALIKIBA amefahamu nini cha kufanya kwenye game lake, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye anakimbiza sana kuhakikisha mziki umekuwa ni kitu ambacho kinamrudishia mapeni marefu zaidi. Ndio maana tunasema King Kiba amekuwa ni legendary. King Kiba amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana, ndio maana hata jina la ufalme wa King Kiba limekuwa ni sakata zima ambalo limekuwa likiendelea kumimpress sana kama mwanamuziki ambaye ameendelea kuwa kioo cha jamii kikubwa zaidi. ALIKIBA ni mmoja wa wasanii ambaye anaweza akawa na vitu vikali sana, ama ni msanii ambaye anafanya kitu fulani na bado asiwe ni mtu ambaye kuonesha zaidi. Kuna mambo mengi sana ALIKIBA huenda aliyafanya hata hapo nyuma, lakini watu ama Tanzania tumekuwa hatuvifahamu kwa sababu tayari amekuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa anaviweka undercover. Lakini tunaamini swala zima la biashara ni swala ambalo ukilitangaza basi unaweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Ndio maana tuliona hata endorsement ama wasanii wengi sana ambao walikuwa wanapewa kazi mbalimbali za kutangaza, jina la ALIKIBA lilikuwa lionekani kwenye matangazo. So huenda ALIKIBA alikuwa ni mtu ambaye anajificha sana kwenye swala zima la kufanya biashara, lakini tunaambiwa 2020 ni mwaka mwingine, ni mwaka mwangaza, ni mwaka wa kimziki zaidi, lakini vile atahakikisha kufanya poa sana na kuhakikisha jina lake la ulejendari halitakuwa tu kwenye mziki, lakini vile kwenye biashara ambazo ameamua kuzifanya kama ALIKIBA. Je, ni kweli ALIKIBA anaweza akafanya kitu kikubwa sana? Zungumzia endorsements ambazo atakuwa anazifanya zitakuwa ni kubwa zaidi hapa Bongo Tanzania, maana tayari tunafahamu kuna wasanii kibao sana ambao wao pia waliamini na kuwekeza kwenye swala zima la kibiashara, lakini tunaweza tukasema biashara ilikuwa ni kitu ambacho kiliwatupa mkono, so wasanii wanashindwaga kubalance, yani biashara alafu unakuja na swala zima la kimziki. So King Kiba anaweza kabalance na hii ama anaweza naye pia akapita nayo mwisho siku ikamharibia kabisa kwenye swala zima la kimziki. So stick hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, ukiendelea kusubscribe na kugonga kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea kunguruma zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania.